Watoto watatu wa kike wamefariki dunia baada ya kukosa hewa safi wakiwa ndani ya hema walilokuwa wamelala baada ya kuwasha jiko la mkaa kwa ajili ya kupika uji wakati wa kambi ya waumini wa Kanisa la Waadventista Wasabato katika Kijiji cha Mkula, Wilaya ya Busega, mkoani Simiyu. Tukio hilo limetokea Agosti 18, 2025 na kuhusisha watoto Loveness Kilonzo mwenye umri wa miaka 9, Mary Jackson mwenye umri wa miaka 12 na Pasheni Yusuph mwenye umri wa miaka 14 ambao ni wanafunzi katika Shule ya Msingi Masangani iliyopo wilayani humo. Kutokana na ajali hiyo ya moto, Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Anamringi Macha ameagiza kusitishwa kwa kambi hiyo na kuwataka viongozi wa dini mkoani humo kutoa taarifa mapema kwa Serikali ya mkoa ili kushirikiana kuimarisha usalama wa watoto wanapohitaji kuweka kambi ya kidini. Mkuu wa Mkoa Macha amethibitisha tukio hilo na kueleza kuwa chanzo cha vifo vya watoto hao ni moshi wa mkaa uliotanda ndani ya hema hilo. Amesema serikali kwa kushirikiana na uongozi wa kanisa wamesitisha kambi hiyo na wataweka utaratibu mpya wa usalama kabla ya kuruhusu makambi mengine kuendelea.